Hawajamkwepa.
Mnifahamu bana?
Yaani ukisema ACT unamuona Zitto.
Yani unamwongelea Zitto. Yani manake ni kwamba angekuwepo hayati Maalim pale, yani under no circumstances ungemweka pale.
Ndio, nimekuelewa.
Sasa mimi ninachokiona Chadema kwa kifupi, kuto kuwagawa watu ni either Mbowe achukue fomu ya umakamu mwenyekiti, jambo ambalo sijaliona likitokea, lakini bado siwezi nikapima.
Au yaani kwani umeenda yani
Itakuwa ni kazi Mbowe kustaafu siasa, kwa sababu
nilicheza hii mwanzoni sasa.
kwenye hao wastaafu simuoni, kwa sababu
Mwenyewe amesema hapo bado sana.
Sasa hii hoja samani sana.
unajua Mbowe
Hii hoja yako ya yani hao achukue umakamu.
no hawa watu ili wale uliowaona jana na wale wa Mbowe wawe hivi, yani wawe kama picha wawe kama picha ya Jacob Zima.
Wao. Japo wao wanakiri kwamba hatuna timu, lakini sisi tuna lazima itakuwepo
Kisa
Hawezi ukakosa timu pale pale.
uchaguzi.
Yani kinachotokea
nimekwambia unaweza usiwe na timu kwa kuwakusanya watu, lakini unaoyazungumza tu yakakutengenezea kakikundi ka watu ambako kanaamini hayo ya kwako tu. Kisa umezungumza issue nzuri sana ya Lissu anaamini sasa ni wakati wa yeye kufanya mambo ambayo anafikiri kwamba anatakiwa yaende sawa. Swali linaweza likaja pia kwake baadaye kwamba vipi akishakuwa mwenyekiti, chaguzi vikao vikianza kupingana na mawazo yake binafsi, atakubaliana kuwasikiliza wengi kwenye chama? Yaani kwa mfano akawa mwenyekiti akakaa pale akasema jamani, nataka nibadilishe mfumo wa jinsi ya kupata pesa kwenye chama.
Wenzake wakasema sisi hapa bado.
Sema sisi hapa bado tuko sawa. Yeye kama mwenyekiti au atakuwa ndo uwezo wake, atakuwa anatumia akili yake.
Au atakuwa sasa ndo dikteta.
Sababu anavyoonekana ni ana mawazo yake ya kukipandisha chama, kukitoa.
Ana vitu alitaka kuvifanya akakwama.
Sasa afikiri kwamba anakwenda kufanya na kundi la watu, sio la yeye peke yake tena. Sasa kama mwenyekiti, maana kuna kamati kuu, kuna wanachama, inabidi wote waridhie mambo wote afanye. Atakubali kufanya nao kazi au anatumia mawazo yake binafsi? Ndio swali la kumuuliza tena. Sababu asiingie kwa akiamini kwamba naingia kwenda kutumia akili yangu peke yangu, anakwenda kutumia pia na mawazo ya wanachama. Kamati kuu ipo, atakubali kufanya nao kazi? Nitamuuliza mkimuona.
Basi siku nyingine tena tukikutana naye Mungu akipenda, na mimi natamani sana kumuuliza vipi kuhusu madai ya wewe kuanzisha chama kipya ikiwa utashindwa.
Nitamuuliza.
Pata nafasi.
Sijajibu, muuliza kuhusu atakwenda wapi, hajajibu.
Yaani bado sasa.
Tusubiri kwanza.
Yupo.
Hotuba ya mwenyekiti itakayokuja kuhusu yeye kutaka kugombea itasema mengi sana kwenye hili la jana.
Naogopa.
Yaani akishasema mwenyekiti kwamba mimi nagombea, lazima atajibu kuhusu yaliyozungumzwa jana yote.
Au. Lakini kusema lakini au basi. Sikiza, ni saa 2:35. Asante kwa watu wanasema hapa. Samani rafiki yangu anaitwa nani? Hujataja jina lako, anasema dada Kisa, naomba nitoe maoni yangu kwenye hili la Lissu kugombea mwelekeo. Sasa ungekuwa ndio ushatoa hapa. Lakini yeye amesema kwa kweli maoni yake alitamani ayapige simu ajieleze. Haya, muda huko upande wetu tungepata nafasi basi tungesoma. Asante pia kwa Bob Tiger wa Amboni Tanga. Nimekuona. Hey, huyu anasema Lissu sasa anataka kuvuruga Chadema, anataka cheo ni kama wacha. Hapana, ndio demokrasia wenyewe wanaitwa chama cha demokrasia. Kwa hiyo kuonesha dhamira wao wanataja ndio demokrasia tu, kwamba kuna mtu anaweza akaenda kutikisa pale nafasi ya wenyekiti na mambo mengine yakaenda. Sasa haya yatafanikiwaje? Tusubiri baada ya mchakato wote utakavyokuwa. Tunatakia kila laheri kwenye uchaguzi wao. Migawanyiko na mpasuko inayotajwa isipotokea, basi ndio tutaitafsiri hiyo demokrasia namna ambavyo itakuwa imepevuka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Kisa Daniel, yuko Samson Charles na wengineo nawaona. Safi, naona ngoja nisome hii ya Isa. Isa Ali anasema wote wako vizuri, tofauti busara na ujasiri. Lissu ni jasiri, Mbowe ana busara. Sasa ukiangalia chaguzi nyingi tunapigwa, kuna maamuzi sasa wanaokata tamaa wanamhitaji jasiri. Hii ndio hoja ya Mtei ya swala lake la kwanza jana kusema kwamba pengine aliyowaona pale swala zao ni watu ambao wameshinda kwenye chaguzi na vitu vingine kama hivyo. Asante Isa Ali, ni maoni yako na wengine wengi kwa maoni yenu mbalimbali. Tunarudi.
93.5 EastAfricaRadio. Moshi.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe John, sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola lilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara kwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu.
Kwa hii kampeni anamthamini City Engineering kutokana na shughuli zake nyingi inazofanya inaigusa jamii. Kwa hiyo katika kusherehekea miaka 11 kama kampuni tumeona turudishe fadhila kwa jamii kwa kuwachangia wanafunzi katika hiki kipindi cha Namthamini kwa kutoa mchango wetu.
Na moja kati ya vitu ambavyo tumeona tunaweza tukavifanya ni kuweza kusupport Namthamini campaign ambayo sasa huu ni mwaka wa 3 tunafanya hivyo tangia tumeanza, na tunapenda kuona watoto wa kike wakiwa na self esteem ikiwa ni high, ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa, na tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke hakika anaweza akafanya jambo.
Nawashukuru sana City Engineering, dada Jacqueline na dada Jolin kwa kuleta mchango wenu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wa kike takriban 300 waweze kupata taulo za kike za kuwahifadhi wakati wa hedhi, na ili wasiweze kukosa masomo yao au kuweza kufanya mitihani yao vizuri kwa ajili ya kukosa taulo za kike. Tunawashukuru sana sana sana.
East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunakukaribisha katika kampeni yetu ya Namthamini ili uweze kuchangia taulo za kike, vifaa vya ujenzi, tuweze kumweka mtoto wa kike shuleni.
Namthamini, nasimama naye.
Hizi ndio zile za wajanja wa enzi hizo.
Ready or not, here I come.
Ikiingia kali, ikitoka kali. Ni ngoma juu ya ngoma za kitambo zinachapwa hapa hapa na DJ
EastAfricaRadio
45 King.
Kila Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
105.2 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Tabora. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Ni saa 2:43. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Asante pia kwa jumbe zako nyingi ambazo mnaendelea kututumia kwenye ukurasa wa YouTube. Tuko live, unaweza kutufuatilia hapo EastAfricaRadio, lakini pia kupitia namba yetu ya simu.
Bwana, tuwafahamishe wale ambao wanataka kuja kuchambua magazeti na sisi hapa.
Ndio.
Pale Instagram pamoja na Facebook, tafuta Kisa Daniel and Kisa_Daniel Instagram. Lakini tafuta Exodi Msakabari, Samson Charles vile vile pale Facebook. Ukitaka kuja kusoma. Tunaendelea kupokea taulo za kike kutoka kwenye taasisi mbalimbali pamoja na wewe, ambapo karibu sana mdau kuchangia kampeni ya Namthamini na Simama Naye. Kuna vifaa vya ujenzi na vyoo vyenye usiri, maji safi na salama. Unaweza ukaleta hapa ndani ya studio Mikocheni tukapokea, ama unaweza ukatuma kupitia namba ya M-Pesa, lipa namba 5999900, jina linakuja East Africa Television, lakini Airtel Money ni 0787 633 313. Tunashirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Unaweza ukaleta mchango wako wa taulo za kike, fedha, vifaa vya ujenzi na mthamini nasimama naye. Sasa hapa tuko na Bwana Deo, japokuwa Bwana Deo pole sana umechelewa na mafoleni haya.
Shukrani.
Sijui unaweza tukafanya nini sasa hivi.
Tuna dakika moja kuelekea Lakini kwa uchache ilikuwa tu kwa utaratibu tu tuiweke hii sawa.
kwenye michezo.
Mwisho huo wa mwaka tunachambua magazeti. Ndio maana Samu aliweka msisitizo hapa tu kwamba tunafanya uchambuzi wa magazeti na marafiki zetu na watu mbalimbali. Na leo ilikuwa tufanye uchambuzi na Bwana Deo, lakini muda umetuvuta shati kweli kweli.
Labda Deo tu atusalimie basi. Deo,
Labda Deo achambue na sisi 5 Kasuga.
michezo. Deo ni mtamu kwenye michezo.
Atachambua tu leo. Ndio tutakufundisha Simba na Yanga.
Yeah.
Labda next week utakuwa bado huko Bongo. Maana watu wengi wanaondoka.
Next week, yeah. Next week Yes.
Utakuwepo eh?
Basi.
Basi Kasuga, njoo ongea na Deo hapa, sijui shabiki wa klabu gani.
Tunarudi hapa na dondoo za michezo na Ibra Kasuga tayari yuko hapa. Tutaangalia ambayo yako kwenye michezo na burudani. Sawa.
Hizi ndio zile za wajanja wa enzi hizo.
Ready or not, here I come.
Ikiingia kali, ikitoka kali. Ni ngoma juu ya ngoma za kitambo zinachapwa hapa hapa na DJ
EastAfricaRadio
45 King.
Kila Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara mbwa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu.
Dondoo za michezo.
Haya, ni saa 2:47, muda wa dondoo za michezo. Karibu sana Ibra Kasuga, tufanye uchambuzi wa michezo, habari za michezo.
Tupo vizuri?
Ndio, mimi niko fresh ngangari kabisa.
Naona umekula uzi wako Arsenal.
Sisi ni ushindi tu, lakini tusubirie mpaka mwisho.
Nyinyi mpaka mwisho.
Mwisho ndo utajua.
Ndo watu waamini.
Usitujadili mwanzo.
Sasa hizi tuache muendelee kutoa burudani.
Tuache, tunawafurahisha kwanza.
Kabisa. Bana, kwa upande wa michezo leo tunajua tunaenda kwenye weekend ambayo taifa kwa mara nyingine tena Itakuwa lipo kwenye mazingira ya kutazama wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa watafanya kitu gani, hususan kwa upande wa mabingwa wa Tanzania bara na timu ambayo watu wengi walikuwa wameiwekea matumaini kwa maana kwamba ya Young Africans. Namna ambavyo walitolewa msimu uliopita na Mamelodi, kama unakumbuka nzuri, superb kabisa performance, lakini haikutosha wao kuweza kuwapitisha, na tukawa tunajaribu kutazama kwenye mwendelezo wa Yanga msimu huu na kitu ambacho anaweza akakifanya. Mwanzoni mwa msimu walikuwa wana mipango na matumaini makubwa sana, lakini imekuwa ghafla sana kwenye michezo mitano ya mwisho wamejikuta wapo kwenye mazingira magumu na kwenye situation ambayo kwenye hii miaka ya kula raha wa chini ya President Engineer Hersi Said wamejikuta kwenye kipindi ambacho hawakuwahi kuishi. Michezo mitano wameshinda mchezo mmoja tu na bado situation haieleweki namna ambavyo unaweza
Mshinda mchezo mmoja na bado wana msongo wa mawazo yani.
Kwa hiyo kwenye ile engo nzima ya matumaini, wanayanga weekend hiyo watakwenda kutazama watakipata kitu gani, na wanacheza dhidi ya TP Mazembe. Mazembe ambaye naye pia hajawa strong sana, naye pia amekuwa na issues kwa miaka ya karibuni, na hasa pia mwanzoni mwa msimu huu pia alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini mchezo anaenda kucheza Young Africans ni mchezo wa tatu, na opponent ambaye anacheza naye hivi sasa ni opponent ambaye atapindua naye, ingawa mchezo ambao atakuja kucheza mwingine itakuwa ni mwanzoni mwa Januari, kwa maana ya kwamba mwakani.
Sio Mazembe ile.
Lakini huu mchezo wa weekend hii ni game ambayo itatoa picha mzigo ni mzito kwa kiasi gani, au balance unaweza ukaipata vipi kwenye eneo zima la kuweza kupambania, kwa sababu kwenye kundi timu ambazo zinapita tunazungumza kwenye eneo la timu mbili, na tayari kinara wa kundi saizi ana jumla ya alama 6 ambaye ni Al Hilal.
Alila.
Ukimwangalia MC Alger naye pia ana jumla ya pointi 4. Na mchezo unaofuata wataumana hao wenye alama nyingi, kwa maana kwamba ya MC Alger dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo Young Africans kwenye eneo zima la matumaini ni namna gani ambavyo na yeye anaweza kwenda kuokota alama mbele ya TP Mazembe. At the same time TP Mazembe naye mpaka saizi kwa mazingira yake anaitafuta au anamtazama Young Africans kwa fomu aliyokuwa nayo, ni kama eneo ambalo na yeye pia anaweza akaokota alama na kutumia hiyo home advantage. Kwa hiyo kwenye kundi mazingira yamekaa hivyo, Young Africans bado hajapata alama hata moja, lakini timu ambazo zinaonekana hazipo kwenye form nzuri ndizo ambazo zinakutana. Kwa hiyo hapa kila mtu atakuwa anamwangalia mwenzie kwamba na mimi niokote alama zangu tatu kwa huyu ambaye nakutana naye. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa ina tension, ni game ambayo kila upande ina uhitaji, lakini good news ni kwamba Young Africans tayari wameshafika nchini Kongo, na jana walivyofika pia walifanya mazoezi ya kwanza wakiwa Kongo, na kwenye picha watu wameona pia Shadrack Boka akifanya mazoezi.
Ngumu.
Ni mchezaji ambaye pia amekuwa nje kwa muda kutokana na injury.
Majeruhi.
Lakini pia vile vile wale mashabiki wa Yanga ambao waliondoka kwa njia ya barabara, kwa njia ya basi, nao pia wamefika Lubumbashi, wakina Jimmy Kindoki, tumewaona na wenyewe wameshafika kule.
Na basi.
Kwa hiyo kesho game itachezwa saa 10 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kuona kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Lakini Young Africans kisa wakiwa hapo kwenye haya mazingira, na mwalimu aligusa vitu viwili kwamba anawakosa baadhi ya wachezaji muhimu kutokana na injuries, wakiwemo kama kina Khalid Aucho ambao walikosa kwenye mchezo uliopita, kina Clement Mzize, lakini pia mtu kama Aboka pia alikuwa anamkosa. Akazungumza pia na swala zima la kuingiza mifumo yake kwenye timu na situation ambayo aliikuta. Kwa hiyo mwalimu alikuja kwenye nyakati ambayo haikuwa nzuri kwake, kwa sababu amekuta timu imeshake, kuna injuries, at the same time kakutana kuna mechi za mashindano. Unafanyaje? Umecheza mechi na Al Hilal, umecheza mechi na Namungo, una mechi dhidi ya MC Alger, hujakaa vizuri ndani ya wiki moja siku 7 mbele unatakiwa usafiri tena ukacheze na TP Mazembe. Kwa hiyo amejikuta kwenye hayo mazingira. Lakini mtaa unawarudia Young Africans. Unajua Yanga imekuwa ni timu ambayo imefanya vizuri sana kwa miaka hii mitatu, na ambacho kilikuwa kinatengenezwa kwa kinaonekana ni kitu ambacho ni kikubwa na kitafanikiwa sana. Of course inawezekana wanachopitia saizi ni ile form kwa sababu wachezaji ambao wanao bado ni wachezaji bora, lakini unaona wapo out of form, na ndio maana kwenye kuifanyia uchambuzi Young Africans, kuna eneo mtaa unasema huwezi kusema ni mbovu, lakini wote tunashangaa kwa nini wanaperform katika mazingira yale. Unaona tu kwamba timu inashindwa kuconnect, na kwa sababu ambazo mwalimu alikuwa anazitaja kama kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimili, unasema kwamba yes, ngoja tuone Yanga itakapokuwa imekamilika, inavyofungwa ndio tuseme kwamba hii sasa imekamilika na inapoteza, shida iko hapa na hapa.
Wakipona hao injury.
Lakini sasa hizi kwa picha kubwa ya kwanza unaona wachezaji wapo nje ya form, yani hawaperform katika viwango vyao ambavyo tulitarajia. Lakini mtaa unasema Hiki ambacho Young Africans wanakiishi saa hizi kinatoa pia funzo kwao kuwa humble. Young Africans hawakuwahi kuwa humble kwa hii miaka ya karibuni.
Kivipi Kasuga?
Ulikuwa ukiwagusa tu utachambuliwa wewe baada ya kuuchambua mpira. Sijui kama unanielewa.
Yaani walikuwa na ukigusa wachambuzi.
Yaani ukiichambua Yanga, umeona Man City yule, Samu wake na Man City ilikuwa timu bora sana. Lakini kuna muda tulikuwa tunaichambua kwenye eneo la mapungufu. Sasa hicho kitu Yanga ulikuwa ukifanya. Moja kati ya vita ambayo imeishi sana msimu huu ni vita ya goli moja moja.
Tulikuwa tunaona comments
Ukisema kwamba Yanga hii bana inafanya goli moja moja ina issues, basi unakuja una sasa mtaa umeibuka unasema watu sasa watafanya kazi zao, watu sasa watafanya taaluma zao, na inawezekana pia ikawafanya Yanga kuwa humble.
unashambuliwa.
Hiki ambacho wanakipitia kwamba okay, kumbe sio nyakati. Kwa hiyo hayo mazingira pia watu wanayatazama.
Lakini Kasuga, kama umepitia, naona vilabu bora vinapitia nani kwa kweli, vilabu ambavyo vilikuwa vinatikisa. Kuzungumzia Yanga, kuzungumzia Man City, kuzungumzia hata Juventus wako vizuri kule.
Juventus ndo anaanza kurudi.
Wanaanza anza, kuzungumzia Tottenham ambao walio makubwa.
Tottenham project ile tangu Mauricio Pochettino hawajakaa stable. Mourinho, Antonio Conte, saizi Postecoglou.
United.
United wao walipoteza ile, yani unaweza kusema kwamba yani wao kila kitu kiliumba baada ya Ferguson.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia vilabu bora hata Ulaya havizidi 4 5.
Lakini sasa unachozungumza Sam, kwa Yanga tutaulizana wote eneo la swali kubwa. Je, kwa miaka mitatu ilikuwa inatosha kusema Yanga kwamba tayari ana taasisi hiyo imara ambayo inaweza kuwa kwa miaka 10? Sababu Simba alibana miaka 4 hapa. Lakini naye wachezaji wakaanza kudrop form, akashindwa kufanya usajili mzuri, kwa maana kwamba kwenye replacement ya kubadilisha kizazi ikamkata.
Akadrop.
Saizi huyu hapa anajitafuta kurudi. Yanga naye kwa